Ni zamu yenu kumpokea Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa naomba mikono yetu juu sasa namna hii. Wote sasa tunyanyue mikono yetu juu. Tunyanyue mikono yetu juu, tupige makofi. Uchangamfu utamalaki katika eneo hili. Ongeza sauti DJ. Bado hiyo sauti haijatutosha, ndio maana watu. Haya. Haya, hapo sasa twende makofi na vigelegele vingi sana. Ndelemo vifijo. Mikono yetu juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Bendera zetu juu, juu kabisa. Niwaombe wana Kaengesa, tushangilie sana sana sana. Bado haijatosha, bado haijatosha, bado haijatosha. Wote sasa mikono juu. Kama una kofia peperusha juu, peperusha. Naam, tuongeze sasa makofi na vigelegele. Mheshimiwa Samia oye! Mheshimiwa Samia oye! Naomba tuendelee kupiga makofi mengi na vigelegele kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana. Studio, studio, tutulie. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunakukaribisha sana Kaengesa. Kwa faida ya muda, naomba nimkaribishe Mheshimiwa Innocent Bashungwa, mbunge, waziri wa ujenzi, aweze kutoa maelezo mafupi ya ukaribisho. Tuendelee. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba nitumie nafasi hii kukaribisha kwenye kuweka jiwe la msingi barabara inayotoka njia panda ya kwenda Sumbawanga kuelekea Kaengesa, kijiji cha Kitete, yenye kilomita 6.4. Mheshimiwa Rais, barabara hii ambayo unaweka jiwe la msingi tayari tumeshajenga kiwango cha lami kilomita 2.7 na mkandarasi yuko site kukamilisha mita 700 pamoja na daraja ambayo Mheshimiwa Rais umetoka kuikagua. Mheshimiwa Rais, hii ni barabara mtandao wa TARURA, lakini ulielekeza TANROADS ishirikiane na TARURA kujenga hizi kilomita 6.4, kilomita 3.4 ambazo zinafika seminari tutakamilisha kwa sababu mkandarasi anaendelea kukamilisha hicho kipande. Alafu kipande cha kutoka seminari mpaka kijiji cha Kitete kilomita 3 upande wa TARURA wanakamilisha usanifu ili kuweza kukamilisha kipande hicho. Mheshimiwa Rais, barabara hii ni miongoni mwa miradi mingi mikubwa na midogo ambayo mtangulizi wako hayati Dr. John Pombe Magufuli aliianzisha, lakini kote unakoenda mikoani tunaona Watanzania wanavyokupongeza namna ambavyo umeendelea kukamilisha miradi ambayo iliasisiwa na serikali ya awamu ya tano ukiwemo mradi huu. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kwa kutuwezesha fedha, mkandarasi yuko site na tunaona miradi yote ambayo iliasisiwa wakati wa awamu ya tano mingine imekamilika na mingine inaendelea kutekelezwa. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana, na sasa nitumie nafasi hii kwa ufupi mtendaji mkuu wa TANROADS aweze kuelezea kidogo upande wa technicalities za majenzi. Karibu sana mtendaji mkuu.
Asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa heshima na taadhima, naomba kuchukua fursa hii kutoa taarifa fupi ya mradi wa ujenzi wa barabara ya Kaengesa Chitete kilomita 3.4 ambayo ni sehemu ya TANROADS, lakini kama alivyosema Mheshimiwa Waziri kwamba Barabara hii ni ndefu, inafika mpaka kilomita 6 na hiyo sehemu itamaliziwa na wenzetu wa TARURA. Ujenzi wa barabara hii ni wa kiwango cha lami na utaendelea kumaliziwa ufikie kiwango cha lami, na ilikuwa kama alivyosema Mheshimiwa Waziri kwamba ilikuwa ni ahadi kwenye awamu ya 5, lakini Mheshimiwa Rais, wewe binafsi uliendelea kusisitiza ujenzi wa barabara hii ulipofanya ziara mkoani Rukwa mwaka 2020 ukiwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, barabara hii imejengwa kwa matakwa ya usanifu kwa mujibu wa mkataba na imejengwa na mkandarasi wa kwetu wenyewe, ni mzawa wa Tanzania kwa kiwango hiki cha lami, na ni kampuni ya Sumri Enterprises Limited ya Sumbawanga kwa gharama ya shilingi bilioni 6.2. Mheshimiwa Rais, usimamizi pia tumetumia uwezo wetu wa ndani wa kitaalamu kwa kutumia kitengo cha kitaalamu cha usimamizi na usanifu cha TANROADS kinaitwa TEKU cha mkoani Rukwa, na mradi huu ulianza mwezi Mei mwaka 2024 na utakamilika mwezi Septemba mwaka huu. Kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Rais, naomba kuwasilisha.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Sasa kwa heshima kubwa tunakuomba ukatuwekee jiwe la msingi la ujenzi wa barabara hii. Niombe Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana atuongoze, pamoja naye Waziri mwenye dhamana ya TAMISEMI, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mwenyekiti wa Bodi ya TANROADS, mbunge mwenyeji, mtendaji mkuu, mwenyekiti wa CCM wa mkoa kama amekushafika, tuweze kupata picha nzuri, picha ya pamoja. Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa nimuombe sasa Waziri wa Ujenzi akuongoze kusogeza kitambaa kushoto na kulia kama sehemu ya uwekaji wa jiwe la msingi. Naomba tupige makofi mengi sana. Tanzania oye! Mheshimiwa Samia oye! Jiwe la msingi la ujenzi wa barabara ya Kaengesa Chitete kilomita 3.4 limewekwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 17 Julai 2024. Naomba tushangilie sana sana sana. Mheshimiwa Samia oye! Mheshimiwa Rais, mbele yako wakazi wa Kaengesa na vitongoji vyake wako hapa toka saa 11. Kiu yao angalau wakusikie. Kwa heshima kubwa tunaomba usogee, tusogee kwenye ema ambako pale upate nafasi ya kuwasalimia wananchi hao wa Kaengesa ambao wamejitokeza tangu saa 11 alfajiri ya leo. Naomba tuendelee kutulia, tuendelee kutulia tuweze kumsikiliza. Naomba tuendelee kutulia. Naomba tuendelee kutulia. Yeah. Yeah. Asante, naomba tuendelee kutulia, kutulia. Mheshimiwa Rais, naomba nimkaribishe Mheshimiwa Bashungwa aweze kukaribisha.
Rais Samia oye! Rais Samia oye! Kaengesa oye! Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza naomba nikushukuru sana kwa kutuwekea jiwe la msingi ujenzi wa barabara ya Kaengese kuelekea kijiji cha Chitete yenye urefu wa kilomita 6.4. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana sana, lakini vile vile tunakushukuru sana kwa kutuwezesha kujenga barabara hii. Mheshimiwa Rais, kama tulivyokuahidi, Kipande cha kilomita 3.4 kufika seminari kinakamilika kufika Septemba mwaka huu, na kile kipande kilichobaki cha kilomita 3 usanifu tunakamilisha ili ujenzi uendelee. Mheshimiwa Rais, naomba kwa heshima na taazima nitumie nafasi hii nikukaribishe ili uweze kuwasalimia wananchi ambao wamekusubiri kwa upendo na mahaba makubwa. Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi kwa kunikaribisha nisalimiane na ndugu zangu. Kaengesa oye! Jimbo la Kwela oye! Sumbawanga oye! Haya ndugu zangu, nashukuru Mungu. Leo tuna kamilisha hivi ziara ya ndani ya mkoa wa Rukwa. Tupo toka juzi, tumefanya kazi mbalimbali za kuzindua miradi, kuweka mawe ya msingi na kukagua miradi ya maendeleo ndani ya mkoa. Nataka nichukue nafasi hii kuwapongeza sana Wanarukwa. Rukwa inaruka kwa maendeleo, hongereni sana. Najua ndugu zangu, maendeleo ni safari na safari ina hatua kadhaa. Kuna mengine yameshafanyika vizuri, mengine bado. Na moja nililoliona hapa kwenye mabango ni swala la maji, kwamba maji bado hayajatosheleza, maji hakuna katika maeneo mengine ya Rukwa. Tunalijua, tunakwenda kulifanyia kazi. Lakini niseme tu kwamba leo hii tumekuja kuweka jiwe la msingi kwenye barabara hii ya Kaengesa inayokwenda Chitete kule, na imeshajengwa kilomita 2 na karibu 3. Lakini nataka kuahidi kwamba barabara hii tunakwenda kuikamilisha ifikapo mwisho wa mwaka huu. Itakuwa imeshafika kule inakotarajiwa kufika. Lakini pia nimetoka nilipokwenda hivi kukagua barabara, niliingia seminari kusalimia kidogo, nimeona hali yao mule ndani, na nimemtaka waziri barabara hii ingie basi ichepushe, ingie seminari, na kule seminari nao wakapate pambo la barabara kidogo. Lakini mambo mengine ndugu zangu, kwa Rukwa mambo ya kilimo tunafanya vizuri, tunaleta mbolea, tena mbolea ya ruzuku, mabwana ugani wanazunguka. Lakini pia tunajenga skimu za kumwagilia ili muweze kuvuna mara mbili kwa mwaka. Ndugu zangu, niwaombe sana, samahani, niwaombe sana ndugu zangu, tunaposema kazi iendelee ni kuendeleza yale yanayotupa manufaa. Mfano mmoja wa kazi iendelee ni ujenzi wa barabara hii. Barabara hii tulitolea ahadi tukiwa awamu ya 5. Lakini yalipotokea kwa uwezo wa Mungu, awamu ya 6 tukasema tunaendelea na ahadi zetu, kazi iendelee. Ndio maana tunaimalizia sasa. Sasa niwaombe sana katika ngazi yenu, maana ya kazi iendelee ni kila mmoja kuongeza juhudi kwa lile analolifanya, awe analima, awe ni mchimba madini, awe anafanya kazi yoyote, ni kuongeza bidii kwa lile analolifanya ili nchi yetu ipate mapato zaidi, lakini tunufaike zaidi. La mwisho ndugu zangu, naona sauti inanigomea, niwaombe mwisho wa mwaka huu mwezi wa 11 tunakwenda kufanya uchaguzi wa serikali za mitaa na vitongoji. Niwaombe sana, kutakuwa na usajili, uandikishaji kwenye daftari la uchaguzi katika ngazi yenu. Naomba sana jitokezeni kwa wingi sana ili mkajisajili. Lakini wakati wa uchaguzi mtoke kwa wingi pia mkapige kura na mkichague Chama cha Mapinduzi.
CCM oye! Sijaona mikono. CCM oye! Kwa nini nawaambia Chama cha Mapinduzi? Kwa sababu ndicho chama kilichoweka serikali imara, serikali sikivu, serikali inayoleta maendeleo kwa wananchi. Kwa hiyo niwaombe sana, msende kupoteza vitongoji, msende kupoteza mitaa, mitaa yote ipeni Chama cha Mapinduzi ili kazi ya maendeleo iweze kufanywa kwa kiwango kikubwa. Mmenielewa ndugu zangu? Baada ya kusema hayo, niwashukuru. Niwashukuru sana. Najua mmekaa muda mrefu kunisubiri na hamkuondoka mpaka nimekuja, tumeonana, tumezungumza. Nawashukuru sana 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 kwa kuja kwa wingi kunipokea, lakini kuja kushuhudia uwekaji wa jiwe la msingi la barabara yenu hii. Kwela oye! Mbunge oye! Sumbawanga oye! Unajua moja lililonileta huku, mbunge wenu anafanya kazi nzuri sana bungeni kule, yeye ni mwenyekiti wa kamati. Tunakwenda kwenye uchaguzi, nikasema ngoja nikamkague anafanya vipi kule kwenye jimbo lake, lakini nimekuta mambo safi sana, safi sana. Ndani ya jimbo lake kuna hii barabara, ndani ya jimbo lake kuna chuo kikuu kinajengwa ambacho ni ndugu yake na chuo kikuu cha Mbeya. Ndani ya jimbo lake nimetoka kufungua shule ya wasichana, shule ya sekondari ya wasichana. Lakini ndani ya jimbo lake kuna miradi mingine mingi ya afya na elimu ambayo inaendelea. Nikasema huyu ndiyo mbunge wa watu. Kwa hiyo hongereni sana watu wa jimbo la Kwela kwa kupata mbunge mchapakazi. Baada ya kusema hayo ndugu zangu, basi naomba Mungu awabariki, Mungu awabakishe salama, Mungu awashushie neema na rehema njema. Nami naomba mniombee nimalize ziara nirudi nyumbani salama. Asanteni sana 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 kwa kunisikiliza.